Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa baraka na kwa mema ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu ya kila siku. Mungu yuko kutusaidia. Tuje kwake, tumuombe, tumulilie na ataendelea kusimama na kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili, kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 13, tasoma mstari wa 10 hadi 17. Yesu alikuwa akifundisha katika sunagogi moja siku ya Sabato. Na hapo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 18 kutokana na pepo aliyekuwa amempagaa. Kwa sababu hiyo mwili wake ulikuwa umepindika vibaya hata asiweze kusimama wima. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, "Mama, umeponywa ugonjwa wako." Akamwekea mikono na mara mwili wake ukawa wima tena, akawa anamtukuza Mungu. Lakini mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alikuwa amemponya huyo mama siku ya Sabato. Hivyo akawaambia wale watu waliokusanyika pale, "Mnazo siku 6 za kufanya kazi. Basi fikeni siku hizo mkaponywe magonjwa yenu, lakini msije siku ya Sabato." Hapo Bwana akamjibu, "Enyi wanafiki, nani kati yenu hangemfungua ng'ombe wake au punda wake kutoka zizini ampeleke kunywa maji, hata kama siku hiyo ni ya Sabato? Sasa hapa yupo binti wa Abrahamu ambaye shetani alimfanya kilema kwa muda wa miaka 18. Je, haikuwa vizuri kumfungulia vifungo vyake siku ya Sabato?" Alipokwisha sema hayo, wapinzani wake waliona aibu, lakini watu wengine wote wakajaa furaha kwa sababu ya mambo yote aliyotenda. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mama, umeponywa ugonjwa wako. Mama, umeponywa ugonjwa wako. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni maneno ambayo kila mmoja wetu, hasa ukiwa mgonjwa, ni maneno ambayo ungependa kuyasikia yakitoka kwenye kinywa cha Kristo akisema umeponywa ugonjwa wako, sasa uko huru, uko huru, umefunguliwa na maisha yako yamepata mwanzo mpya. Maisha yako yamepata mwanzo mpya. Mama, umeponywa ugonjwa wako. Kumbuka huyu mama amesumbukana kwa miaka 18. Miaka 18 ukiwa mgonjwa, miaka 18 ukitembea kwenye hospitali, ukitafuta jinsi ya kupona, alafu baadaye ndio unakutana na Kristo anakuambia, mama, umeponywa ugonjwa wako. Sio unaenda kuponywa, umeponywa tayari, imetendeka. Ni ujumbe mzuri, ni ujumbe mzuri kabisa ambao kila mmoja wetu atafurahia kukutana nao. Amina. Kila mmoja wetu atafurahia kukutana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba hali zetu zote za maisha, jinsi kule ambako hatuko vizuri, kule ambako tunaumia, kule ambako tunateseka, tunaomba kwamba tukutane na Kristo atuambie haya maneno kwamba ugonjwa wako umeponywa. Amina. Kwamba nimeshughulikia kesi yako. Kristo anaposema ameshughulikia kesi yako, Ni kweli ameishughulikia. Sasa wewe unaanza kuishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Unaanza kuishi vizuri bila shida yeyote. Kwenye hili somo letu la leo tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi moja siku ya Sabato. Na hapo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 18. Inamaanisha kwamba hata huyu mwanamke alikuwa ameenda kwenye sinagogi, alikuwa ameenda kwenye sala. Jamani, hata tukiwa wagonjwa, jaribu kuweka bidii ya kufika kanisani unless mwili umekataa kabisa. Lakini kama unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa mgonjwa lakini ukipambana unaweza ukafika kanisani. Eka bidii ya kufika kanisani. Eka bidii ya kuja kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu ili liweze kukujenga, likuweke vizuri na mambo yako yaweze kufunguliwa. Mambo yako yaweze kufunguliwa. Angalieni vile huyu mwanamke, kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya shida, mwili wake ulikuwa umepindika vibaya hata asiweze kusimama wima. Tunanyongwa, tunafanyiwa vitu vibaya na mapepo, magonjwa, mambo mabaya hivyo yanabadilisha hata maisha yako. Maisha yako ambayo nitakani ikuwe straight, nitakani uwe umepiga hatua nyingi katika maisha, unapata haupigi hizo hatua. Muovu shetani, nguvu za giza zinakulemea na kukuweka chini, zinakulemea na kufanya maisha yako ikuwe magumu. Tunaomba hiyo neema ya Mungu. Kule ambako tumefungiwa chini, tumepagawa, pepo mchafu amefunga maisha yetu, amefanya tumepinda, amefanya hatuko wima katika familia zetu, katika mahusiano yetu na Mungu, yameharibu tu maisha yetu. Tunaomba Mungu aingilie kati, mambo yetu iende vizuri. Hali zetu sio mzuri, ni kwa sababu kuna pepo fulani, kuna uchafu fulani umeingia katika maisha yetu. Amina. Inakuzuia kusimama wima, inakuzuia kuweka mambo yako sawa sawa, inakuzuia kuweka mambo yako sawa sawa. Nashukuru Mungu kwamba hata huyu mama akiwa kwenye umati wa watu, kwenye sinagogi, kwenye umati wa watu, Yesu alipomwona alimuita, yani alimtambua akamuita. Katika hali zetu zote za maisha, naomba Mungu na akatutambue na akatuite, tuweze kukutana na uponyaji, tuweze kukutana na mambo makubwa ya Mungu. Hali zetu sio mzuri, lakini Mungu anaenda kukutambua. Usikae nyumbani, kuja kanisani. Mungu anaenda kukutambua na atakutambua kabisa. Naomba Yesu atutambue kwa sababu hali zetu sio mzuri, na tuweze kuja mbele kukutana na uponyaji wetu. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umeponywa ugonjwa wako. Tayari. Sio wakati wa kuanza kueleza, oh, naumwa masikio, naumwa tumbo, naumwa mgongo, naumwa miguu. Hapana. Tayari Yesu amebeba package yako ya uponyaji. Anamwambia, mama, umeponywa ugonjwa wako.
Tunaomba maneno ya uponyaji yasemwe juu ya maisha yako. Tunaomba maneno ya uponyaji yasemwe juu ya maisha yako. Umeponywa ugonjwa wako. Hiyo shida ambayo ilikuwa inakutesa Mungu ameiondoa. Tunataka hivyo. Hiyo shida iliyokuwa inakutesa Mungu amefanya nini? Ameiondoa. Hivyo ndivyo tunavyotaka. Lakini lazima tufike kanisani. Lazima tuunganike na Mwenyezi Mungu. Tutafute mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Mama, umeponywa ugonjwa wako. Akamwekea mikono na mara mwili wake ukawa wima tena, akawa anamtukuza Mungu. Yesu alimwekea mikono, immediately mara mwili wake ukawa wima tena, akarudia afya yake ya kawaida na mwili wake, na akawa anamtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. By the way, tunapopokea testimony, Mungu anapofanya mambo katika maisha yetu, usipotee, rudi kanisani, anza kumtukuza nani? Mungu. Rudi kanisani, anza kumtukuza nani? Mungu. Anza kumtukuza Mungu. Wakati mwingine tunaombea watu, Mungu anawaponya, alafu wanapotea. Atakuja rudi siku ile amekuwa na shida ingine tofauti, ndiye anakuja sema, oh, unanikumbuka? Nilikuwa uliniombeanga kweli hapo, hiyo nilikuwa vizuri, hiyo iliisha. Sasa kuna shida ingine ambayo imekuja. Unapoponywa, simama hapo, anza kumtukuza nani? Mungu. Kwa sala zako, kwa sadaka zako, kumwimbia Mungu. Tenda jambo la kumtukuza nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hali ambayo tulikuwa nayo sio mzuri. Hali tuliyokuwa nayo ndani sio hali mzuri. Ni lazima tumtukuze Mungu. Miujiza mikubwa ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu, ni lazima tumtukuze nani? Mungu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, angalia maisha yako. Angalia yale ambayo Mungu amekutendea. Mtukuze Mungu. Mtukuze nani? Mungu. Mtukuze Mungu. Usipotee. Usipotee. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapa sikizeni. Lakini mkuu wa sunagogi alikasirika kwa sababu Yesu alikuwa amemponya huyo mama siku ya Sabato. Kweli jamani, wana Padre Pio mjue kweli kuna watu wako na wivu, wako na roho chafu na wanajiita ni Wakristo. Mkuu wa sunagogi, huyu ni mtu mkubwa. Ni mtu ambaye tunasema ni Mkristo mkubwa, hata pengine ni kiongozi. Lakini anakasirika kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mama ameponywa siku ya Sabato. Watu tuache unafiki. Tuache unafiki. Kwani walikuwa wanataka kufurahia huyu mama aendelee kukaa katika vifungo vya magonjwa vya kupagawa bila kufunguliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa Yesu ameomba, mtu amepona, amemwekea mkono, mtu amepona, inasumbua watu. Je, wewe na mimi? Kuna watu ambao tuko nao hata kwenye kanisa, wengine ni viongozi nini, hawapendi watu wafunguliwe. Watu wanapofunguliwa inawauma. Kristo anapoachilia neema ya watu kufunguliwa inawauma na kuwasumbua sana. Inawauma na kuwasumbua sana. Wanasema oh, ni siku ya Sabato nini? Yaani kuna watu wengine, tumsifu Yesu Kristo, wanashikilia sheria. Wanaweza kuambia policy sijui ya wapi, ya sijui ni ya diocese, sijui ni ya parish, sijui ni ya eneo gani, sijui ni la wapi. Watakwambia policy yetu iko hivi. Wanashikilia sheria sana kuliko uhai wa watu, kuangalia kwamba watu wako huru. Ikiwa Yesu amevunja sheria na akafungua watu, wanashikilia sheria ambayo inagandamiza, wanaacha mambo msingi ambayo inabadilisha uhai. Wanaacha mambo msingi ambayo inabadilisha uhai. Wanaacha mambo msingi ambayo inaleta uponyaji na kufungua watu. Wanaacha mambo msingi ambayo ina liberate, inaweka watu huru. Kazi yao ni kushikilia sheria ambazo zimegandamiza watu. Kazi yao ni kutaka kushikilia sheria ambazo ukweli wa Mungu zinafanya nini? Zimegandamiza watu. Jiulize, hata kama ni siku ya Sabato na mtu amepona, si ufurahie? Mtu amefunguliwa, si ufurahie? Mbona kweli inakuuma? Mbona kweli inakuuma? Kwa hivyo kuna kushikilia sheria sana kuliko kwa kudhamini uhai wa watu. Kuna kufuatilia sheria sana kuliko kudhamini uhai wa watu. Na hizi vitu huwa mnasikia hata zikiongelewa huku nje, hasa tunapoingia katika maombi ya kufungua watu. Sheria zinatungwa nyingi na zinafanya watu wanaendelea kukaa katika vifungo, kupagawa, kugandamizwa na shetani. Watu wanakandamizwa na shetani, wanaweza wakasaidika, lakini sheria imesimama hapa juu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo alivunja sheria, bora uhai. Anatuonyesha nini? Uhai ni kitu cha muhimu sana kuliko hiyo sheria. Uhai ni kitu cha muhimu sana kuliko hiyo nini? Sheria. Sisemi tuvunje sheria, lakini naomba hivi, tuangalie hii sheria ambayo tunashika inaongeza uhai ama inagandamiza uhai. Hii sheria ambayo tunashika inaboresha maisha ya watu au inafanya maisha ya watu yakuwe magumu. Naomba tushike sheria ambayo ina promote life, Ambayo itafanya maisha ya watu kuwe mzuri, itafanya maisha yetu kuwe huru. Imagine mkuu wa sinagogi, huu ni uongozi na uko mbele, mstari wa mbele katika mambo ya Mungu, lakini anagandamiza watu. Lakini anafanya maisha ya watu ikuwe nini? Magumu. Imagine amekasirika, badala ya kufurahi, hata kama mimi nitafurahi nisahau kuna sheria, kwa sababu mtu mwenzetu ambaye ameteseka kwa miaka 18 akiwa amepagawa amekuwa huru. Kumbuka, hawawezi saidia watu, lakini wanawekea sheria. Hawawezi saidia watu, lakini wanawekea sheria ambayo inazidi kuwafinyilia chini. Wanawekea sheria ambayo inazidi kufanya wakae kwenye vifungo na hawawasaidii. Na wanajua vizuri hiyo sheria haisaidii watu, na wenyewe hata hawawasaidii, wanaacha watu wanaendelea kuteseka. Aki Mungu anawaona. Taasisi ambazo nitakana zifungue watu zinakuwa za kuendelea kuwaweka katika vifungo. Mungu hapendi, sio vizuri. Sasa jiulize, mbona huyu mkuu wa sinagogi inamuuma sana kwamba mama ameponywa siku ya Sabato? Mbona tu hiyo tu ndio inamuuma? Hiyo tu ndio inamsumbua kwamba mama ameponywa siku ya nini? Ya Sabato. Na hata akakasirika, akawaambia watu ambao walikuwa wamekuja hapa. Hivyo akawaambia wale watu waliokusanyika pale, mnazo siku 6 za kufanya kazi, basi fikeni siku hizo mkaponywe magonjwa yenu, lakini msije siku ya Sabato. Hii ni madharau. Hii ni madharau kwa kazi ya Mungu. Jamani, watu ambao wanapinga mema, wanapinga watu kufunguliwa, wanapinga kazi ya Mungu kuendelea ni wengi. Tunaishi nao, tunakaa nao. Watatumia sheria, watatunga sheria zao, watatumia ofisi zao kuhakikisha kwamba wamezima kazi ya Mungu, kuhakikisha kwamba wanazuia watu kukutana na uponyaji wake Mwenyezi Mungu. Aki kweli sio vizuri. Wale ambao tunatarajia watusaidie kusongesha kazi ya Mungu mbele, ndio hao tu. Mimi nasema wamekubali shetani awatumie kuzuia watu kukutana na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wamekubali watumike hivyo, watumike kwa njia hiyo mbaya mbaya ya kufanya kazi ya Mungu isisonge mbele, kufanya kazi ya Mungu isifikie watu. Watu nitakani wakombolewe, watu nitakani waokolewe, watu nitakani wafunguliwe, lakini hawa wanafunga na wanazuia na kuzuia kabisa. Tumsifu Yesu Kristo, wanazuia kabisa.
Wanazuia kabisa. Hapa Bwana akamjibu, Enyi wanafiki, watu wako na unafiki mingi. Wanajidai tuko nao pamoja, lakini hatuko pamoja. Wanajidai wanatujali, lakini hawatujali hata kidogo. Wanasema wanatujali, lakini hawatujali hata kidogo. Kwa sababu kama mtu ameponywa, mboni ikusumbue? Kama mtu amefunguliwa, mboni ikusumbue? Mtu ameteseka kwa muda mrefu na Kristo amemweka huru, mbona ikusumbue? Inafaa ufurahi. Kristo anawaambia waache unafiki. Jamani, tuko na watu wengi ambao ni wanafiki kabisa. Wanachosema sio. Hata ukichunguza utafikiria tunasali na wao wote Mungu mmoja, kumbe sivyo. Nafurahia swali la Kristo, anauliza, nani kati yenu angemfungua ng'ombe wake au punda wake kutoka zizini ampeleke kunywa maji, hata kama siku hiyo ni ya Sabato? Kumbe wanatufungia tusikutana na Kristo kwa sababu sisi ambao tunaumia sio ndugu zao, sio dada zao, sio wazazi wao, sisi sio watu ukoo wao. Ndio maana wanatuwekea vizuizi. Ndio maana wanatuwekea vizuizi. Wanaweka vizuizi kwa sababu wanajua si hata tukikufa sisi sio watu ukoo wao. Wanatutesa kwa sababu sisi sio watu wa ukoo wao. Ndio maana Kristo ameuliza, ng'ombe yako, punda wako, ndugu yako, dada yako, angekuwa ndio huyo amepagawa, ungesema ati asiombewe, ati kuna polisi, kuna sheria? Haungesema, ungeacha aombewe hapo apone. Kumbe wanatufanya hivi kwa sababu sisi sio watu wa ukoo wao. Yesu alipoambia ukweli waliona aibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, naomba tuombe sana, tukutane na Mungu sisi atufungue. Na pia tuombe sana, watu wengi wanajificha ila hali ni wapinzani wakubwa wa kazi ya Mungu. Hawafurahii mimi na wewe na wale wengine tunapofunguliwa. Wanataka tukae kwenye mateso, tukae kwenye vifungo, tukae kwenye haya maisha ambayo ni magumu. Tusikubali. Kwa hivyo tuzidishe maombi, tuzidishe maisha yetu ya sala. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru hata kwa baraka ambazo umetujalia kwa njia ya kipekee. Mungu, tunapoangalia somo la leo, wewe umemponya huyu mama ambaye alikuwa amepagawa kwa miaka 18. Endelea kufungua maisha yetu. Endelea kufungua familia zetu. Endelea kutuondolea magonjwa ambayo yametuweka chini. Endelea kutuondolea mapepo na nguvu za giza ambazo zimetuweka chini. Mungu, neno lako la kusema mama umeondolewa, umeponywa magonjwa yako, naomba ukatamke hivyo kwetu sisi wana Padre Pio, wana familia zetu na wote ambao tunaombea katika maisha, ili wafunguliwe, wapone, wapate amani na nguvu za kuendelea kutumikia wewe. Mungu, najua unapotenda miujiza, unapofungua watu, kuna wale ambao wafurahii, kuna wale ambao wanapiga vita huduma yako, wakitumia sheria, wakitumia vitu tofauti kama hizo. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, wewe endelea kutuponya, endelea kutufungulia njia, Endelea kutupa amani, endelea kutupa nguvu za kuendelea kufanya kazi yako. Usikubali tuteswe, usikubali tupigwe vita, usikubali watu watufanye vitu vibaya. Damu takatifu Yesu Kristo naomba endelea kunena mema juu ya maisha yetu. Wana Padre Pio wote na waleta katika mikononi mwako. Mungu unawajua, wako na mahitaji yao, kutana nao. Wafungue, waponye, wape amani, wape nguvu, wape kibali katika maisha yao yote kila siku. Damu ya Yesu iendelee kunena mema katika maisha yetu. Mungu, vita ambayo tunapigwa kwa sababu tunafanya huduma, kwa sababu kazi yako inaendelea, mwenyewe utulinde, mwenyewe utukinge. Usikubali watu tupige vita, usikubali watu watufanyie vitu vibaya. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kufanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Vita ni vingi, lakini tuombee ushindi kutoka Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Kupitia kwa maombezi yako, najua tunaenda kupona mwili na roho, tunaenda kufunguliwa. Hata watu wakitupiga vita, ushindi ambao tunapata kutoka mikono za Mungu utakuwa katika mikono zetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tena asanteni sana wana Padre Pio kwa kuombea huduma ya Subukia Mkesha. Watu walikuwa wengi, miujiza ilikuwa mikubwa. Tunaendelea kushukuru Mungu na kweli Mungu ametuinua, tuko kwenye viwango vya juu zaidi. Ni jambo la kunyenyekea na ni jambo la kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu na pia kuomba ulinzi mkubwa. Muendelee kuniombea ulinzi, muendelee kuniombea baraka, niendelee nguvu za kudumu katika huduma. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.